Alhamisi na ile jeneza ilivyo kwenye pesa. Mimi nakuja najiwaambia tu. Hivi nyinyi mnakubali mtoto Mudi atufunge Alhamisi? Yetu kwa pila lile bovu tufunge sisi. Kwanza jipongezeni kwa kuvunja historia kwa kujaza viwanja viwili duniani kote. Sasa kwa sisi ndio vidume. Mkizungumzia wakurungwa katika nchi basi ni sisi, hakuna mtu mwingine jamani. Kwa hiyo Yanga sisi tuna uwezo wa kujaza tena, ikiwezekana tu msimu ujao watengeneze viwanja vitatu na tuna uwezo wa kuvijaza. Watoto mbona wamjaga wao na mashabiki wachache wagarabisha. Sasa wameona sasa shughuli ya wanaume leo tumejaza Benjamin Mkapa mashabiki 70,000, tukaenda tukajaza na shamba la bibi mashabiki 50,000, ukichanganya unapata piga idadi mwenye hesabu unapata malaki na malaki huko. Kwenda kwa tujipongeze. Na Mama Samia wenyewe mmeona jana kapiga kwa njia sauti, leo amepiga radio call, alikuwa live kwenye Insta. Kwa hiyo anajisikia ni kwamba ile timu ndogo atapigaje live eh? Leo ameona kwa sababu vidume wenye historia zetu mabingwa akaona bora aweke live tumuone. Nyewe wenyewe mmemuona. Na unaona leo kulikuwa kuna tupu za serikali. Mtoto Mudi anakuja nani kwa mfano? Hata jana wenyewe waliokuja wanasema ngoja tuende tukalifariji ili totokiwa hili. Lakini sisi mabingwa historia lazima waje, serikali zima lazima ije. Kwa tuwaambie wale waliokuja leo, wageni waalikwa wote, tuwaambieni waje Alhamisi, waje ashuhudie mtoto wa Mudi tunapokuja kumnyoa na mnyonyoa yule bila maji ya moto.
Wanasema chama mzee, wanasema chama mzee.
Chama mzee. Sasa huyo chama alokuwa mzee huyo na mimi watu wana vijana, tuambie yule Debora yule aje asimame na chama siku Alhamisi. Sasa ye Debora ye mtoto alafu huyu ni mzee. Sasa tuone mtoto na mzee nani anaweza kumlea kijana duniani. Ushawahi kusikia mtoto anamlea baba, baba anamlea mtoto? Sasa mimi mtoto yule nimemlea mimi mwenyewe. Sasa toka lini kinyago nilichochonga mimi mwenyewe kije kinitishe? Sasa nyinyi hapo nyinyi mnaposema kwamba anaitwa Debora, ana jina la kike kike hivi. Kwa jamani, kwa anasema kama chama mzee. Sasa chama eleweni, Alhamisi ana hasira na wale viumbe. Kama muamini, I'm coming Alhamisi. Tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi karibu kiumeni.
Mchezaji gani wa Simba anaweza kuingia Yanga pale kwenye kikosi?
Nani kwa watoto wa Mudi?
Mchezaji gani wa Simba anaweza
Mimi simuoni kwa sababu nikiangalia mpira ambao tumeushuhudia mtoto Mudi ile 45 za kwanza mpaka dakika 45 za mwanzo zinakwenda kuisha, mtoto Mudi hajapiga shoot off target hata moja. Kwa ule ndo mpira ambao tunaujua sisi. Ila kipindi cha pili ile cha kubanga cha kubanga, baada ya kuona mtoto wa Mudi kapeleka mpira ulimi umemtoka kama ndala, ndo anaenda kuomba povu nyumbani. Ndio maana nasema mtoto wa Mudi mpira wa uwanjani ukishamshinda ana mambo mawili.
Hata Kibu Hata Kibu
Aidha, nani? Kibu Nana Kibu msimu mzima ngoja. Kibu unazungumzia Kibu msimu uliopita 2024 25 ana goli moja. Wameenda kumpa milioni 300 mtu msimu mzima ana goli moja. Tena goli lenyewe tulimgia si kama sadaka lao tu. Bwana tuombe radhi kwanza kwa mtuombe radhi. Kwanza ona watoto wa Mudi wenyewe kurudi kwa Kibu wanasikitika. Pale wamepigwa kaka. Kama waamini subiri Alhamisi. Sisi wakali wa hizi kazi.
Unaonaje performance ya Baleke ile kukosa magoli?
Naweza nikasema kwamba ile alikuwa anakosa kimaksudi kwa sababu unapomzungumzia Baleke, nani asemjua Baleke jamani? Jamani, nani anasemjua Baleke? Wakati watoto wa Mudi wanakwenda kumwacha dirisha dogo, jamani, kwani kule kwale kwa top scorer ni nani? Ni Baleke wango. Ameenda South Africa kule, katuma salamu kule. Sasa leo kafanya kimakusudi kukosa kosa, na nimeongea naye ndani, anasema zile goli zote alizozikosa anakuambia ameziweka akiba kwa ajili ya Alhamisi. Kama uamini, subiri Alhamisi uone. Wewe unataka mimi nionyeshe mashine zangu zote Ni mlaba.
Hii ya Simba Ubwela. Baya Ubwela hii.
Ubaya ubwela. Mimi nachokijua ubaya ubwela. Maana ya ubaya tulimtenda kitu kibaya 2023 24 ndio ubaya. Hii ubwela hii sio ubwete huu. Unataka tuje tumuulize ole ame kwamba huu nini ubwete Ni una maana gani?
Ubaya ubwela.
Lakini mimi nachokijua ubaya, msimu uliopita tumemtenda kitu kibaya. Mzunguko wa pili tumemdondosha kifuru fundi kontena la magoli 5. Alafu mtoto wa Mudi tumemlamba nani? Kaizer Chiefs tumemdufua goli 4 kule. Anakuambia Kaizer Chiefs kibonde. Sasa na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, mimi mnamuuliza mtoto wa Mudi. Hivi kati Kaizer Chiefs na mtoto nani kibonde? Hivi ukifanya hivi tutasikia bwana huyu ana kidole kimoja. Je, ukifanya hivi vidole vimekamilika. Kwa mtoto wa Mudi nilimpiga vidole vilivyoenea. Lakini Kaizer Chiefs nimepiga goli 4 tu. Kwa hiyo Kaizer Chiefs yuko bora, mtoto wa Mudi mbovu. Sasa mwambieni aje Alhamisi aone kama sijampiga 5 mara 2 10. Bwana, Alhamisi ninaziona goli 10. Tena ikiwezekana naomba Pila Gamondi Pila Argentina asipeleke wachezaji wote, apeleke wanne tu, Chama, Dube, Baleke pamoja na Aziz Ki. Shughuli imeisha, wao wapange kikosi kizima kile. Bado mtoto wa Mudi mapigo yako pale pale. Nakuja kumnyoa bila maji ya moto yule. Mwambieni aje.
Unawaambiaje wananchi siku ya Alhamisi?
Wananchi, kwa jinsi mlivyomuonyesha GSM anawapongeza. Kwa